Mwanaume ni mwanaume kila siku, tuitike ama tukatale. Heshima ya mwanamke ni mwanaume, ni kuwa na mwanaume maisha yako. Ukajikutanisha hauna bwana, ukuwa ulikoshaolewa ukatoka, ama ukuwe uko nje, hauwezi kuwa sawasawa na mwanamke mweko na mwanaume aliyefaa. Mwanaume ni mwanaume kila siku, ijapokuwa tuko tunaolewa, tunajikutanisha tuko ma circonstance ya nguvu, lakini sikia nikwambie, uko naona leo mandoa, mutu unaacha bwana yako juu bwanako alitereza na mwanamke mwingine, unamwacha bila we kukumbuka effort yenye ulifanyaka pour que ule bwana kuoe. Weye kuolewa na huyu bwana, niwaambie sasa siri nyamjwaki, mwanamke anajoeshaka ye peke. Unaweza kuwa wa mzuri wa aina gani, usipofanya nguvu yako yote huyu kaka kuoe, hata kuoa, lakini ukadeside unasema mimi huyu bwana nampenda na atanioa, hata kuwe na wanamke 10, ule garso anakuoaka. Una fight, unakuwa unagombanisha. Imagine ile komba yote yenye uligombana mubatu 10, ule mwanaume akakuchagula weye. Sasa leo anakia kutereza kidogo, unamuacha. Auoni kama unashindwa? Kumbuka kwenye ulitoka. Mwanamke kwa kina sababu kwenye alitoka. Kumbuka kule kwenye ulitoka, usijikute barabara juu ya mwenzako mwanamke. Kuko mwanamke wako nafanyizia nko, anafanya makusudi juu abomole ndoa yako we. Sasa yenye uko nakimbia juu bwanako alitrishe bila kujua bilianza igeme hapo ilianza ai, unaonekana we njo mwenye unashindwa. Nikwambie kitu, kuko siku moya yenye ilifikiaka maisha yangu yenye nilijuaka kama mwanaume ni wa thamani kwangu. Hiyo siku bwanangu akaugua, mume wangu mimi akajikuta mkoma. Siku yenye nilijilipiaka simu mi peke, nikaenda kulipa simu hapa Bulaya, nikamaliza saa mzima niko nachunga turu yangu ifike. Nililiaka nikajiuliza, hey Mungu, bwana yangu asiporudia, hii njo maisha yenye mimi ndaishi, nalipaka simu kila siku. Toka naolewa siajilipiaka simu. Ile siku nilijua thamani ya bwana yangu. Ile siku nilijua mafaa ya mi kuitwa bibi wa moto. Ile siku nilionaka gisi dunia inanigeukia mie huyu. Dunia inanigeukia, watu wanaanza kuniangalia sasa. Lakini Mungu wa rehema akanipatia nguvu, akanipatia akili na akashimama akanirudishia bwana yangu. Dada, uitike ukatale, heshima yako wewe ni kukuwa na bwana karibu yako. Hakuna mwanamke mwenye iko huku nje mwenye ana bwana si iko na heshima.